Lakini hizo zote changamoto, ila naamini zitakuisha.
Mambo ya kawaida.
Vipi lakini huko mwanangu chuo kanaendeleaje?
Huko chuo fresh, ila si unajua tena watoto wadogo, watoto wa kike wa kike, yani ukiona una hela nini, mambo ya boom nini, wanakuwa wanasumbua kinoma. Ila ndio hivyo tunacheza naye. Tulia, tulia, tulia. Sikia, kaa chini wasikilize. Ah, tulia. Naelewa. Kaa chini. Fresh. Nini shida?
Kwanza samahani. Sisi tuna ujumbe wako.
Oh, wasikilizeni, ongeeni, nini shida?
Tusamee kwanza, tuna ujumbe wako.
Oh, sikieni.
Tulia di.
Ngoja. Hebu ongeeni kitu ambacho kilichowaleta.
Kuna ujumbe wako tumekuletea. Kuna mdada fulani anakaa fulani maeneo fulani huku wapi?
Pale kwenye nani? Mfereji pale. Mzuri.
Tulia, Tulia mwanangu.
Umeona unaanza pumbavu?
Tulia basi di. Wewe sikia, wewe tulia. Ah, kaka. Ah, tulia basi mwanangu. Tulia, hebu tukae chini. Tulia, tukae chini. Tulia. Tulia basi.
Wala feli unajua.
Sawa, naelewa. Ila kaa chini. Kaa. Wewe sikia. Wewe poa. Hivyo ni vitu vya kawaida bro.
Nenda katafute TV yangu unapokwenda. Nataka ukirudi hapa rudi na TV yangu, umenielewa? Umenielewa? Rudi hapa na TV yangu. Uo ujinga wako wa kijijini hapa usiniletee. Umenielewa? Sio kule kwa sababu TV hakuna, kila kitu hakuna, ndio uje kuniharibia mimi vitu vyangu humu ndani. Katafute TV yangu mtoto wewe maskini kwenu wewe. Yaani mimi nimekutoa kijijini kule uje kutakata hapa, wewe unakuja kunifanyia vitu vya kijinga kabisa, unaletea uchizi kabisa, mimi sikuelewi hata kidogo. Kanitafutie TV. Wewe nitakupiga sasa hivi. Toka.
Simjua anapokaa dada.
Wewe utajua wewe huko huko mlipopeana na utamjua huko. Nenda katafute TV yangu. Nyanyuka, nenda katafute TV yangu. Wewe mtoto wewe. Usiletee ujinga mimi saa hizi hapa wewe. Unajua mimi nimetafutaje vitu vyangu? Mpaka wataka kuletea habari za kunipotezea potezea, wataka kunitia shoti mimi wewe.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Mimi ni fundi. Huwa na survive kila kona, kila mtaa. Kwenye tatizo nipo. Sasa kupita pita zangu hapa nimeona katika uwaya wako umeme katika lile chuma pale. Yule fundi alikutengenezea pale kwa kutengenezea matatizo.
Shanipata. Hivi ndio kawaida chana nao. Kwanza wenyewe wa shamba tu wale. Shanipata. Wewe akaushie. Kwanza kula, tulia.
Ah, Lecho.
Vipi?
Nilikuwa naomba unisamehe. Kwanza nashukuru kwanza ulipokuja hapa, yaani muda wote akili yangu ilikuwa inakuwaza wewe.
Mbona mimi nishakusamehe tu, eh?
Kwa hiyo unamaanisha umenisamehe?
Eh, mimi nishakusamehe. Ah, inuka. Inuka.
Basi tunaweza tukaenda nyumbani hata tukaongea mawili matatu.
Eh, tunaweza, twende tu.
Ah, bro, sasa usizingue, usizingue. Wewe nenda. Nenda, nenda. Wadi, usizingue sasa mwanangu. Fresh. Eh.
Kosa langu, kosa langu, kosa langu, kosa.
Bila shaka, yani zikipita siku mbili tatu hapa hii nyumba inalipuka. Kwa sababu nimeangalia kiumakini zaidi kabisa, nimeona hapa kuna matatizo. Sio pale, hata nilidishi kwa kufungia vibaya. Maana nikiliangalia ili kalifunga kwenye upepo, na upepo ukija hauoni chochote. Na kingine, mvua ukinyesha station unaziona?
Hapana, sizipati.
Na uhakikishe kabisa kama mimi hivi vitu navijua vizuri.
Sasa kama fundi mbona vifaa sivioni? Unajua nini? Yaani mimi naogopa matatizo. Unaweza ukaenda kupigwa shoti pale ikawa kesi kwangu. Mimi naogopa.
Kiko ni swala la vifaa, unachokiona kinafanya kazi kubwa sana. Kwa usikidharau. Wewe niachie mimi fundi, wewe nipe kazi.
Ah, kumbe. Basi haina shida karibu, maana kuna kitu changu kimeharibika ndani, njoo nisaidie.
Kila siku na fosi, naongeza losi.
Ehe, jamani, vipi niambieni, mbona mmekuja hai hai hivi? Mmekuja na jibu langu?
Hatuwezi kutoa jibu bila hela.
Ah, acheni mambo yenu basi, niambieni pesa yangu ndawapatia.
Tupe hela kwanza, tukupe jibu.
Ah, nitakupatieni basi, niambieni jibu langu sasa hivi.
Sasa sikia, Dika kubali. Kasema uende haraka iwezekanavyo, yani chapu, wewe umeshafika pale.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Moyo kauchukua, moyo umemchagua, moyo kauchukua.
Vipi shoga yangu?
Safi tu, kwema.
Kwema. Kwa shoga yangu sasa hivi umekuwa mbabaifu mgaigai.
Yaani hapa unavyoniona nimechoka kabisa. Mdogo wangu nilimtuma hapa kwamba akija fundi amsimamie hapa mpaka atengeneze TV aiache pale. Lakini yeye kamwacha ile TV fundi aondoke nayo.
Yaani umemtuma fundi aje hapa. Yeye asimamie fundi atengeze TV.
Ndio.
Yaani wewe mtoto wa kijijini kama yule unampaje kazi kama hiyo? Ataiweza kuifanya? Mtu ameloa yule, unamuona kabisa yuko baridi, ametulia tu hapa, hana kazi yoyote ya kufanya. Mtu ana udongo wake wa kijijini huko, unampa kazi kama hiyo?
Ha? Yaani hapo unavyoniona nimeshahangaika paka kwa fundi ambao nimeenda nilimwambia mimi mwenyewe aje kutengeneza. Kule hakuna. Hakuna TV. Na nimefika hapa nimemtimua.
Unajua sikutarajia kabisa kama leo mfanikiwa kuingia ndani kwangu. Lakini leo naamini kwamba ni siku yangu ya kuenjoy. Yaani siku enjoy tu kufurahi zaidi.
Hata usijali kuhusu baby. Sio jinsi mimi ninavyokupenda.
Hata mimi pia nakupenda sana.
Leo chochote tunachotaka ni wewe tu.
Nikisema nilie machozi yangu ya samaki atayona nani? Atayona nani? Acha tu nivumilie kwa maana mkombozi sipati. Mimi naniona nani? Ananiona nani? Kila siku na fosi, naongeza losi, sichoki na fosi.
Lecho, hakuna chochote kinachoendelea. Kwani simfahamu, hakuna chochote kinachoendelea.
Sitaki kusikia kitu chochote kiniongelesha mimi. Sina naelewa. Kumbe ni mpumbavu hivi? Eh?
Lakini mimi simfahamu na hakuna chochote.
Umfahamu kwa nini kaja kukumbatia hapa eh?
Lecho.
So kosa langu moyo kumpenda nabia ni mahabatu, moyo ni ameniingia, sifa zako na tamani duniani hazionekani, nimezunguka dunia nzima sijapata jionea.
Nimeshamtimua saizi sijui yuko wapi, ila arudi hapa na TV yangu.
Sasa unamtimua vipi? Aliyakuwa yule wenyewe mgeni, ameshatoka kijijini huko. Unajua yule mshamba yule, ataenda kukutana na wauni huko.
Yaani wewe bora ungemfuata kwanza huyo fundi. Inawezekana fundi huyo huyo uliongea naye ndo amekuja ameibeba labda akaenda kutengenezea huko kwake, kazini kwake. Sasa wewe unamfukuza.
Yote nimefanya. Akikutana na kibaka, akikutana na jambazi, anajua yeye. Mimi ninachotaka TV tu hapa irudi. Basi, sina kingine.
Pole kwa majanga. Maana nano umeataka mwenyewe hayo. Wewe mtu kama yule unampaje kazi kama yule mtu kutoka za kijijini huko? Kwa hiyo vipi dukani tunaenda tuendi?
Dukani kwa leo siwezi kwenda. Yaani unaponiona hapa siwezi hata kutoka hapo nje. Yaani najisikia uchungu. Yaani uchungu kiasi kwamba yule mtoto akirudi hapa bila TV, sijui nitamfanya nini.
Ah, wewe mguu wangu mzuri umeanka na kipolo leo. Bwana mzuri.
Kula ushibe ufanye kazi.
Ah, ni kazi hapo hamna shida. Mimi tena. Aya, mimi mwenzako unanijua vizuri. Bali nikiingia sehemu kama hizi, unaweza nikubali, unanikubali. Sijali. Tu nikae chini, nakaa hapa. Karibu.
Asante.
Amina. Ya mimi napendaga ubwabwa ujue.
Eti.
Ubwabwa.
Aya, kula taratibu basi.
Ehe, sasa hapa niko fresh.
Acha tu nitasafisha.
Utasafisha? Sawa. Sawa, nashukuru.
Unajua ni mwanangu? Sisi pale chuo uga tunakaa kuna sehemu kuna rehearsal. Unajua kuna sehemu kubwa kubwa kubwa. Shem. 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 Mbona umetoka huku then you look unhappy?
Sio kosa langu hata kidogo, moyoni mwangu amenijaa yeye. Uzuri na sifa zake zimenifanya nisoge kwa yeye, siwezi abadan uba nimejaza moyoni, natangaza hadharani, tumwa
Mbona bado hujaondoka?
Siwezi kuondoka.
nimemweka moyoni. Sio kosa langu
Unataka kuondoka hapa kwako?
Siwezi kutembea.
kumpenda bibu, ni mahaba tu, moyo umemchagua. Kia Mungu yeye ndo wangu tabibu, nampenda tu wangu hashimia
Sikia nikwambie kitu kimoja. Umeharibu, nimekuharibu. Hivyo basi sitaki ubaki ndani kwangu.
moyo.
Haya, ondoka.
Siwezi kutoka hapa.
Sasa hapa shemeji, unaweza ukanipa kazi. Zamani nishakuwa nipo kiki kifarikiti, ndio.
Yaani TV yangu nikiunganisha na kingamuzi haifanyi kazi. Sijui kwa sababu gani.
Ukiunganisha na kingamuzi haionyeshi. Nishajua tayari. Yaani pale kuna waya fulani hivi unapeleka moto. Sasa ule moto ule unaishia kati. Au upeleke na unaishia kati pale pale. Sasa hapo itakuwa sawa. Umeona sasa ile TV naona ipo peke yake pale. Sioni waya, sioni cable, sioni chochote. Na pale katika ile kingamuzi tunaona kama kingamuzi. Sasa cha kufanya hapa, hivyo vifaa kama utakuwa navyo karibu hapa niletee, kwa sababu nianze kazi. Tatizo lake nishalijua tayari.
Ah, basi sawa, maana nilivitoa nikaviweka ndani kwa ngoja nikakuchukulia.
Sawa.
Ah.
Yaani wewe kama wale mbwa wenzako kule.
Ah, umekasirika.
Ondoka.
Sio kosa langu hata kidoni, moyoni mwangu amenijaa yeye. Uzuri na sifa zake zimenifanya nisoge kwa yeye. Siwezi abadan, uba nimejaza moyoni, natangaza hadharani, tumwa nimemweka moyoni. Sio kosa langu kumpenda bibu, ni mahaba tu moyo umemchagua. Kia Mungu yeye ndo wangu tabibu, nampenda tumwa wangu hashi.
Nikisema nilie machozi yangu ya samaki atayona nani? Atayona nani? Acha tu nivumilie kwa maana mkombozi sipati. Mimi naniona nani? Ananiona nani?
Kabisa kama mimi vitu zako shoti nishapigwa mara moja sio mara mbili, kwa sababu shoti nishanizoea. Umeona? Na hiki kusolama
Action.
Na kwenye swala la visu. Malima sipendi, Malima sipendi.
Twende.
Mimi naambia kosea.
Okay, stand by.
Sawa?
Action.
Nikini kaka subiri. Na kwenye swala la vifaa. Ndio.
Shoti.
Mhm.
Action.
Na kwenye swala la vifaa, hiki unachokiona ni kidogo lakini kinafanya kazi kubwa sana. Hiki kinapima umeme kama umeme mdogo au umeme mkubwa. Na hiki kinafungulia nati, kio kinaangalia kinaangalika kina ndio. Ndio. Na hiki kinafungulia nati, kio kinaangalia kinaangalika hiki swala hiki kaka. Sibi bana nimalize bana.
Changana kaanza kuta mademu huku ndani.